Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema hadi kufikia leo asubuhi Tanzania haina taarifa ya mgonjwa wa Corona, huku akiwataka walimu wa shule za msingi na sekondari nchi nzima kuendelea kuwapa elimu wanafunzi katika shule zao kuhusu ugonjwa wa Corona. Mwandishi wetu Fatma Maumba kutoka mkoani Lindi anaripoti zaidi.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameyasema hayo wilayani Ruangwa mkoani Lindi wakati akizungumza na wadau wa elimu, huku akisisitiza kuwa ugonjwa huo ni hatari, ni vizuri wadau wa elimu wakatoa elimu ya kutosha kwa wanafunzi pamoja na wananchi ili kujiepusha na ugonjwa huo, ikiwemo kutosalimiana kwa kushikana mikono.
Nchi yetu mpaka asubuhi ya leo bado tuko salama kwa sababu hatuna kesi hata moja. Ingawa jana tuliona mtandao unazunguka zunguka unaonyesha kwamba huko Kia kuna abiria ameingia na tatizo la ugonjwa wa Corona. Si sahihi. Sio sahihi. Sio sahihi kwa sababu tumesambaza wataalamu wetu wa afya kila palipo na mpaka wa kuingia watu nchi nzima, viwanja vya ndege, bandarini, vituo vya mabasi na mipakani, kwenye vituo vya mipaka vyote. Na juzi nilikuwa mkoani Tanga pale Horohoro kuona kama mitambo ipo na inafanya kazi, lakini hatuko salama sana. Nasema hatuko salama kwa sababu jirani Kenya tayari wanayo kesi. Waziri wa afya jana amedeclare. Sasa Kenya na sisi ni watu tunaoingiliana, ni ndugu, ni watu ambao tunazaliana. Kenda pale Horohoro walioko ng'ambo ya pili na huku ni marafiki, na ile sheria yetu ya kilomita 10 watu wanakuja wanafanya shopping wanarudi, bado hatuko salama.
Hata hivyo, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa zawadi kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika mitihani ya kitaifa ya kidato cha 4, darasa la 7, kidato cha 6 kwa mwaka 2019 pamoja na walimu waliofaulisha masomo hayo, wakazungumzia siri ya kufanya vizuri katika shule zao.
Kwa kweli ilikuwa sio kazi rahisi mpaka kufikia huku, ni kutokana na mikakati ambayo tumejiwekea kwamba tunataka tutokomeze mazero na F zote. Madaraja tuliokuwa tunategemea kupata ni daraja la kwanza na la pili. Tunamshukuru Mungu kwa kweli tumefikia lengo.
Nikiripoti kutoka katika halmashauri ya wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi, Fatuma Maumba wa ITV.